Bandika bandua ni mastori tu ya town ya Kiss Me ya kwake AZ Perfect. Bwana, niko na mtu mzima nataka ajitambulishe yeye. Kwa majina anaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Takesh. Yeah.
Bwana Takeshi, tunaona umependeza, umekuja hapa. Kwa nini umeamua usiku wa leo kuja kumsupport Azizi?
Kwa sababu na appreciate anachokifanya na pia ni msanii mzuri ambaye napenda sana. Ni mimi kama producer nakuja kumsupport, ni msanii ambaye niko naye nafanya naye harakati kila siku, kuona na appreciate kitu ambacho anachokifanya.
Bwana, wewe kama producer kwenye hii EP umehusika kwenye nyimbo yoyote?
Yeah, kuna track moja siwezi kusema kwa jina ila ni surprise utakuja kukutana nayo. Ni track moja kali.
Yep.
Ni hivyo tu.
Bwana amehusika kwenye nyimbo moja hapa. Mimi nataka kujua kutoka kwako kama producer, unauzungumziaje muziki wa Masasi kiujumla?
Mziki wa Masasi ninavyouona sasa hivi una changamoto na unakuwa, kwa sababu tunakuja kuona matukio kama haya sasa hivi yanatokea, yanaleta hamasa, yanaleta changamoto, watu wanajua kwamba cha kufanya ni nini. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanatoa nyimbo haweki hata uzinduzi kama huu, ila sasa hivi kuna vitu ambavyo vinatokea kama hivi, tunafurahi, tunapata moyo na tunaendelea kufanya vitu vikubwa.
Bwana, mimi naamini kwa sisi huku bado ni tunasema kama underground fulani ambao tunatamani toboe. Hivi kuzinduzi ya IPs kuna kitu chochote kinatuongezea kwenye muziki wetu?
Ya, kitu kikubwa. Kwa sababu gani? Inaleta attention. Hata leo unaona wasanii wakubwa wengi sana wanafanya launch kama hizi, wanazindua vitu. Kwa hiyo tunapata mwamko, watu wanajua kwamba tufanye kitu kwa udogo.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako. Bwana, huyu wanamuitaga Kishada Take. Bwana, tunaendelea kupiga story na watu wazito, watu wazito wapo ndani, ma legend. Bwana, habari za mdau?
Poa, ni aje mzee?
Bwana, watazamaji wa Masasi One Online TV wanataka kujua why upo hapa mdau nyakati hii?
Niko hapo kwa ajili ya uzinduzi wa video za AZ Perfect.
Yes.
Yeah.
Yeah. Bwana, yupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa video za AZ Perfect. Bwana, mimi nataka nijue jambo moja. Unauzungumziaje mziki wetu kiujumla kwa kusini?
Mziki wa kusini sasa hivi unakuwa kwa sababu hili ni tukio kama la sita naliona kwenye industry ya mziki wa Masasi. Kwa hiyo na mziki wa kusini pia. Yaani mziki sasa hivi unakuwa kwa kasi sana. Mpaka sasa hivi tunatoa wasanii wanaenda international zaidi. Kwa hiyo tuzidi kupiga hatua tu, tuangalie.
Bwana, mimi nataka kutoa neno moja la nguvu sana na lenye ujumbe mkubwa kwa kuanzia kwa wasanii wetu wa Masasi pia na kanda ya kusini. Kipi kifanyike zaidi ili tuende wengi sana mjini?
Waache kuzubaa, mziki hauko Arusha, mziki huko kote. Waache kuzubaa, wafanye kazi, wapambane.
Bwana, maneno ya mtu mzima wa kuitwaga Chodo TMTZ, waache kuzubaa, wafanye kazi. Ukiona mapala kama mimi ujue mafaza wameingia. Bwana, watazamaji wa Masasi Online TV wanataka kukutambua kwa majina na kwa nini uko hapa.
Kwa majina naitwa Saechi Magic Finger, CEO and founder of Mshimbora Music.
Yeah. Yes sir. Yeah. Bwana, tunaamini watu wazito kama ukiona kwenye shughuli kama hizi hawana jambo dogo. Mimi nataka uniambie kwa nini una furaha kuwa hapa? Sawa?
Kikubwa kuja kumpa support ndugu yetu AZ kwa sababu amefanya amethubutu na management yake kwa ujumla wamethubutu kufanya ni kitu ambacho kinaleta hamasa kwa wengine na kinatufanya tuendelee kuamini kwamba inawezekana.
Yes.
Kwa hiyo nimekuja kuonyesha support kwa ndugu yangu.
Bwana, unajua ukizungumzia producer kwa kwetu sio Masasi, naamini kwa kanda ya kusini una mchango mkubwa sana kwenye muziki wetu. Yes. Watu wanatamani muziki sasa ubadilike zaidi ya hapa. Nini kifanyike?
Mziki ushabadilika kwa sababu tulikotoka siko tulikopo sasa hivi.
Yeah, for sure.
Yeah, kwa sababu ukiangalia, yani ukisikiliza watu maproducer, yani ukizungumzia mziki kwa ujumla wa Masasi na Kusini kwa ujumla, watu wanafanya, maproducers wanagonga idea tofauti kila siku wanafanya. Una tofauti na mjini.
Yeah.
Tuko ile ushabadilika, ile kilichobaki sasa hivi ni kupush tu, lakini swala la sound mziki ushabadilika sasa hivi. Tunafanya
Bwana, mtu mzima Saechi anasema tumebakia kupushi. Hemu tupe kodi, tupushi wapi ili tujue tunaondokaje.
kama hiki kinachofanyika hapa, uthubutu kama huu unaofanyika hapa, kwa sababu si rahisi.
Yeah.
Unaweza kusema ni rahisi lakini si rahisi.
Yeah, for sure.
Ila safari moja huanzisha nyingine. Naamini hapa kuna wasanii wengi watashiriki, kuna management zingine zipo humu ndani. Vile watakavyoona mwenzao kafanya hivi, naamini na wao nafsi vile vile itawasuta au watatamani kufanya hivi.
Bwana, mikono mitakatifu Magic Finger, kwenye EAP ya leo tumegusa mara ngapi huko ndani?
Nime
Kwenye hii ambayo tunaachia leo AZ Perfect, mikono yako au ofisi yako imehusika kama mara ngapi huko ndani?
Na nafikiri katika nyimbo ambazo zipo kwenye EP ya AZ, naweza nikasema 97% imefanyika Vamshimbora.
Yep. Yeah. Bwana, 97% kutoka pale chimbo la Vamshimbola. Sio maneno yangu, maneno ya SHM. Tusubiri muda afu tuone yaliyomo yamo.
Okay, kwa majina naitwa Da Cutie.
Ya da cute.
Yeah.
Yeah, bwana, watazamaji wataka wasikie kweli unaimba, naamini ushawahi kutoa ngoma yote. Ushawahi kutoa ngoma.
Nishaitoa ngoma, yeah.
Basi waaminishe watazamaji kama wewe unaimba.
Okay. Nilikuweka moyoni la sasa sikoni.
Yeah.
Umeniacha gizani papasa sikoni. Yeah. Yangu maisha ulikuwa ni wewe. Ni wewe. Umeamua kuniacha mwenyewe. Mwenyewe. Hivi ni lini utarudi nyumbani? Nimekumisi sana wangu mwandani. Chumbani peke yangu kanipo kaburini. Baba nitazikwa mzima. Enough.
Yes, bwana anasema inatosha. Sasa tunataka tujue, watazamaji wanataka jue namna gani unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii, unatumia jina gani mitandao ya kijamii ili waweze kufollow na uweze kuona vizuri kazi yako.
YouTube channel utatafuta, utatusearch kwa Fighter Music.
Fighter Music, yeah.
Yeah.
I mean mna YouTube ya kundi, ila kama solo artist bado hamna account zenu.
Yeah.
Bwana, ngoja nipige na dadangu, sogea hivi nipige na dadangu mwingine. Hataki kuonekana, ila video tu aonekane, hakuna namna. Dada bali, umependeza.
Mzuri, asante sana.
Wewe riga kidogo tuone. Wewe wacha bwana, watu wanataka wajue majina yako. Asante bwana, ametoa unyama wa glass. Twende kazi.
Naitwa Maida.
Nani?
Maida.
Bwana anaitwa Maida. Maida, unaimba au?
Yeah.
Unaimba?
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Tuonyeshe.
Nikuoneshe nikuimbie na maana kama.
Yeah, watazamaji wataka proof kama kweli unaimba.
Ah, okay.
Okay, twende.
Niliyempenda nasubutu kwenda na kuniacha mimi nihumie, mapenzi kidonda na sasa nakona, sitaki tena mapenzi niyarudie, moyo wangu ukae utulie, usipalamie na pengine, uniache na mimi nitulie, sikia moyo wangu.
Yeah. Yeah, yeah. Bwana, hawa watu wapo wanne. Kuna mmoja nilimluka, tunataka tuanze kupiga story na yeye, alafu nataka nimjue msemaji wa kundi ni nani. Msanii anaonekana tu kwa muonekano, sio lazima aimbe wengine. Si umeelewa? Twende.
Yo, naitwa Koka Boy.
Wewe, kwa majina watu wanataka kujua.
Kwa majina naitwa Koka Boy au sio? Niko na wanangu wa fighter.
Yeah.
Tumekuja kumsupport ndugu yetu Perfect.
Yeah.
Yeah, safi tu.
Bwana, unataka utoe laza au tusubirie ndani?
Hamna, subiria ndani, mauaji ndani, ndani ndo kila kitu mwanangu.
Bwana, msemaji wa kundi hapa ni nani? Au wote ni wasemaji, inategemea.
Wote ni wasemaji kwa sababu wote tunajua kuongea. Siku hizi anaongea, mimi naongea, Dakiuti anaongea.
Ni mtu mfani hivi, unaona meneja anajulikana tu kwa mbali. Bwana, habari za muda huu?
Safi, niambie.
Watazamaji wataka kufahamu wewe ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Lamek George, ndo meneja wa AZ Perfect.
Meneja, watu walikuwa na doubt, yani wanaona kama EP ni ya miaka mitatu, why inatoka leo, mambo mengi. Hemu wasanue nini kilikuwepo nyuma panzia?
Cha kwanza ni sio kwamba alikuwa na waka mengi kwa kutaka moja, pia kulikuwa kuna janga la COVID.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo ili tujikinge na COVID hatuwezi kuweka kwenye mkusanyiko. Kwa hiyo kuna mwaka mzima pale tukawa tumeweka ili tuendelee kutengeneza video nyingi, na ndio maana tumetengeneza nyingi video 5 zote.
Yeah. Bwana, maneno ya meneja sio ya kwangu. Meneja, tunataka tujue leo tunapata vitu vya aina gani humu ndani?
Yaani humu kwanza kabisa wataenda kuona video zote tulizoziandaa.
Yeah, for sure.
Pia kutakuwa na show za wasanii wengine waliomsindikiza, wasanii zaidi ya 7.
Yeah. Sawa sawa.
Na baadhi ya mambo mengine mapya, project zetu mpya pia tutazidokezea, watazifahamu.
Meneja, na swali la kizushi. Nyinyi mameneja wa kusini, mziki wetu unawalipa au mnafanya for fun?
Mziki unalipa.
Unalipa. Kwa hiyo nataka tuambie tayari kuna matunda ambayo tushaanza kuyala au tunatarajia hapo karibu au yapo mbali na tuanze kurusha mawe.
Matunda yapo, tumeshayala na mengi yanakuja.
Yep. Yep. For sure.
Japokuwa wengi wanaangalia mfuko, lakini mziki wa kusini unaweza kuwa Haujazi kwenye show yako, lakini kuna sehemu nyingine unapata connection nyingine mpya ambazo zitakupelekea wewe kupata hela.
Yeah. Neno moja kwa msanii wako na wasanii wengine wote.
Wazidi kujituma.
Yeah, for sure.
Mafans wapo, ila wao watoe ngoma kali, wasikilize, na sisi tutasupport video zote tutawasimamia.
Yeah. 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 Bwana, si maneno yangu, maneno ya meneja. Natumaini tutaonana. Tazamaji nataka kujua ni nani.
Yeah, I go by the name AZ Perfect hapa.
AZ Perfect, tunajiuliza kwa nini tarehe 31 baada ya miaka mingi kusubiria.
Mi naamini kwamba ni mipangilio tu. Yeah, mipangilio. In short ni mpangilio. Yeah, ilipokaa sawa ndio hivyo imetokea. Yeah.
Bwana, unatuahidi nini sisi mashabiki zako ambao tumekuja leo kwa ajili ya kuangalia kitu ambacho unakifanya ndani?
Mimi leo naahidi mziki mzuri. Watu wafurahi, watasubiri, wataona vitu vizuri, utofauti. Wataniona, watamjua AZ Perfect ni nani na waahidi burudani mzuri sana.
Bwana AZ Perfect, kulikuwa kuna wimbi kubwa hapa katikati kwamba wasanii wametoa sana back to back. AZ Perfect ipo kimya sana. Kwa nini unakaa sana kimya? Shida ni nini?
Ni kweli nilikuwa niko kimya, lakini naahidi kwamba hii ndo tunaanza mapokezi makubwa kama hivyo. Sijawahi kufanya kitu kama hiki. Naona watu wamenipokea sana, na maana watu mashabiki walinimisi. Na mimi naamini kwamba hiki kitu ambacho kinataka kutokea leo hakitowahi kutokea, na labda nifanye mimi tena.
Bwana, tusubiri miaka 10 na ngapi tena tujue kuyaitana kwa ajili ya EP nyingine au hata album?
Sio miaka mingi sana. Sababu ndo kama hivyo nasema sasa hivi itakuwa ngoma back to back. Kwa ma project ni kibao. Soon tu nitaambia mashabiki wangu kitu gani kinafuata.
Kwa hiyo tusubiri EP au kuna single single zitatoka hapa katikati, fujo fujo za back to back au back to back tu kwa EP, yani sijaelewa hapo mzee baba.
Back to back nyingi, ma EP ya kutosha.
Back to back maana single single.
Yani
Bwana, si maneno yangu, back to back kutoka kwa hizi tuzisubiria za kutosha. Bango najeleza Kiss Me ndo video ambazo no, ndo EP ambayo inaenda kuachiwa usiku wa leo. So kama una simu janja yako hizi, watu wanakupataje kwenye simu wewe, kwenye simu janja, social network, unajua muziki wetu upo huko.
Ya, mimi nianze na YouTube. YouTube natumia AZ Perfect. Pia Instagram ukiandika official AZ Perfect unanipata.
Bwana, official AZ Perfect ndo unampata kwa mitandao ya kijamii. Show nzima imezaminiwa na Geju Printing Press ndo wametuleta hapa. Unajua mambo ya kuprinti ma t-shirt manini, vitu vyote kuhusu kuprinti, muulize Geju Printing Press kwa namba ya simu 0715507823. Chochote kile unachohitaji kuprinti wewe muulize Geju. Ila bila kusahau tusiwachoa fadhila. Pachi yetu ya leo ya bwana AZ Kiss Me imedhaminiwa na Mange Town Entertainment, imedhaminiwa na Kambona Pro, shout out kwake PNP, shout out kwake. Bwana, shout nyingi sana kwa mtu wetu wa nguvu Bon Tuaso kwa kusimamia mzigo huu. Pia usisahau Brengas TV na Masasi One Online TV wametia nguvu kubwa kuhakikisha hii party inafanyika. Sisi hatumalizi bali tunaenda kuona kilichoandaliwa ndani. Yeah. Bwana, AZ ndo anaingia ndani, show inaenda kwanza. Twenzetu.